Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні було вже три доповіді головкома Сирського. Доповіді результативні, саме такі, які потрібні.
Давай.
Ух ты нахуй!
Kama ulivyosikia kwenye muktasari, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Moscow lazima ihisi matokeo halisi ya uvamizi wake katika taifa la Ukraine. Rais Zelensky amesema hayo ikiwa tayari ni siku 3 tangu waanze mashambulizi katika eneo la Kursk nchini Urusi. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Akizungumza katika hotuba yake ya Alhamisi usiku, Rais Zelensky amesema raia wa Ukraine wanajua namna ya kutimiza malengo yao na kwamba hawakuchagua kuyatimiza malengo hayo kwa njia ya vita. Gavana wa jimbo la Kursk nchini Urusi, Alexei Smirnov, anasema yeye na wenzake wanaendelea kufanya kazi usiku kucha tangu kuanza kwa uvamizi wa kijeshi wa Ukraine siku ya Jumanne hadi sasa. Katika mazungumzo yake kwa njia ya simu ya video na Rais Putin, Gavana Smirnov ameelezea namna walivyoitikia hali hiyo.
Прежде всего, оценив ситуацию, мы начали вывозить людей.
Kwanza kabisa, baada ya kutathmini hali hiyo, tulianza kuwahamisha watu.
Это достаточно сложная была проблема, потому что ДРГ, ВСУ обстреливают гражданское население, обстреливают скорые помощи, которые ценой собственной жизни пожертвовав собой.
Hili lilikuwa tatizo gumu sana kwa sababu vikosi vya wanajeshi wa Ukraine na vikundi vya upelelezi viliwashambulia raia, kuyarushia makombora magari ya ambulance, hivyo wananchi hawa katika hatari ya maisha yao wakijitoa mwanga. Kuna matukio ya madaktari kuuawa walikuwa wakisaidia kuwaondoa watu.
Есть случаи, где медики погибли, вывозили население.
Tulihusisha utawala wa mabaraza ya vijiji, utawala wa mkoa na wanamgambo wa hiari.
Привлекли туда администрации сельских советов, администрацию области, ДНД.
Tulikuwa na magari ya kivita pamoja na wanamgambo wa hiari. Tulisafirisha watu hadi maeneo salama na kutoka hapo tukapanga kuwahamisha kwa mabasi makubwa.
У нас находились автомобили ДНД, переданные.
Kazi hiyo ilifanyika mchana na inaendelea.
Эта работа шла круглосуточно, она и продолжается.
Urusi inasema takriban wanajeshi 1000 wa Ukraine wakiwa na vifaru na magari ya kivita waliingia katika eneo lake tangu siku ya Jumanne asubuhi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Urusi linalomilikiwa na serikali la RIA Novosti, ni kwamba shirika la kimataifa la nishati ya atomic IAEA linafuatilia kwa karibu usalama wa kinu cha nyuklia cha Kursk kutokana na mapigano yanayoendelea.
Ni Leonard Mubali.